Wanaachilia, wanaachilia siku ya leo, wanaachilia, wanaachilia, wanaachilia. Fire, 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 fire! Ndio hiyo, ndio hiyo.
Naenda, naenda.
Unaenda? Wewe ni nani?
Ai, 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 nyanyake, nyanyake.
Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nyanya yake? Unaitwa nani nyanya yake?
Ai, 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 ai.
Nyanya yake jina lako nani?
Ai, siwezi sema, niache tu niende, niache tu niende.
Eh? Eh? Sema jina lako kabla sijakuua.
Ah, ai, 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 ai.
Jina lako nani?
Niache tu naenda.
Jina lako nani?
Oh, oh, Ayote, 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 jina yake haijazaliwa.
Jina gani? Ayote. Eh? Unaitwa Ayot. Eh?
Ah, naenda, nimesema naenda.
Ayot. Oh, wewe ni nyanya yake.
Nilikuwa nimepanga nimmalize, lakini nimeshindwa.
Umemfanyia nini? Uko umepanga kumaliza? Umeshindwa?
Maumivu ndo amebaki nayo ya kisu.
Okay. Ulikuwa unamaliza lini? Ulikuwa unamaliza lini?
Nilikuwa namaliza kwa Peta.
Eh? Kwa theater?
Lakini imeshindikana.
Umeshindikana. Unamaliza kwa nini? Shida yako na yeye ni nini?
Shida yake
Shida yako na yeye ni nini?
sitaki wafanikiwe kama wazazi wao bado wako.
Eh?
Wabaki watatu tu.
Hutaki wafanikiwe?
Wasaba walienda, wabaki watatu.
Wewe umewazalia nani? Wewe ni nyanya wa kuwazalia nani?
Zalia baba.
Wewe ndio umewazalia baba. Alafu hutaki wafanikiwe kwa nini?
Baba yao pia mbaki na roho ya ulevi.
Eh?
Ai, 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 ai.
Nani amebaki na roho ya ulevi?
Baba yao.
Baba yao. Nani amempa ulevi?
We niache, nakwambia niache niende.
Nani amempa ulevi? Nani amempa ulevi?
Mwenye alimpa ulevi ni familia ya ukoo yao.
Okay. Na wewe unawafunga kwa nini? Hutaki wafanikiwe?
Wabaki watatu, hata sitaki wapate.
Wale wengine wameuliwa na nani? Nani ameua wale wengine?
Hiyo mambo ya shamba ya boma.
Eh.
So wabaki watatu wasichana tu.
Eh. Okay.
Sasa hao ndio kwa tunasema watafaulu.
Sasa we nyanya, nataka uniambie kitu umewafanyia. Umewafanyia nini na nini?
Nimewafunga wasiendelee kwa maisha yao, maisha yao isambaratike, wasifanikiwe.
Ehe. Eh, ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ndo nimepanga.
Hiyo ndio umepanga.
Sasa huyu aliyobaki mkubwa ndio kwa nataka tuende naye, wabaki wawili.
Eh. Okay. Okay.
Nisamee jamani,
Kuanzia leo utafanikiwa in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Sema lazima ufanikiwe.
please.
Please nini?
Naongea na wewe unisikie.
Ndio nakusikia, niambie kwanza.
Mimi naenda, nishakwambia sababu.
Ah, nipe sababu kwa nini utaki hao washiriki hapa? Ngoja, utaki washiriki hapa kwa nini?
Wewe unajua sababu. Oh, nasema
Eh, kwa nini?
njia zao zitafunguka.
Ukishiriki hapa njia zako zitafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimeenda.
Utaki njia zao zifunguke?
Ndio nimeomba msamaha, nimeenda.
Haya, nikwambie, nikuulize hivi. Uliwafungia wapi? Uliwaroga na nini?
Hizo miungu ziko nyumbani Kisumu huko.
Eh. Wapi? Kisumu.
Huko Siaya huko.
Wewe ndio unafanya wanakuwa walevi. Siaya wapi? Hiyo madhabahu iko wapi?
Oh.
Ah ah, hiyo madhabahu yako iko wapi wewe mnyanya?
Hizo madhabahu.
Eh.
Ile nyumba baba yao alienda kapiga boma.
Eh.
Niliweka wakati wazazi wao wako kwa ile room wanalalia. Na huko chumba ya jikoni.
Ulifanya nini?
Hiyo nyumba ni rumu mbili.
Ulifanya nini? Ehe.
Niyo kubwa na hiyo jikoni.
Eh. Ehe.
Lakini tu saa zote ni huzuni tu.
Ulizifanyaje?
Huzuni nilizika nikinena.
Ulizika kitu? Ulizika nini?
Nikinena. Wajua babu alipokufa baba yao hakwenda.
Ulizika nini? Eh. Eh.
Sasa alikuwa na machungu.
Ehe.
Hasa ile aliyotamka ndio inadhuru hawa.
Alitamka nini? Ah, niambie vile alitamka. Ah, walitamka nini?
Aliongea akisema anakufa kambe ya kuzaa, lakini mwingine anaponda raha, na wakati atakaporudi atafanikiwa.
Hebu rudia kwa sauti. Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Itakuwa ni mateso mpaka watoto wake.
Aliongea hivyo akizika vitu.
Yes.
Sasa wote hawajafanikiwa.
Maisha ni hivi tu.
Eh, maisha ni hivi tu.
Hivi tu.
Aliyekulaani kabla kulala kwake, hizo laana nimecancel.
Amen.
Hizo laana nimecancel.
Amen.
Ulichinja nini hapo ndio ukazika hizo vitu zako?
Damu ya mbuzi.
Damu ya mbuzi ngapi? Mbuzi ngapi?
Mbuzi tatu.
Mbuzi tatu. Ulinunua wapi mbuzi tatu?
Huko sokoni sehemu kunaitwa Boro.
Sehemu kunaitwa Boro.
Boro. Yes.
Oh, ndio ulinunua mbuzi tatu. Ukafanyaje hizo mbuzi tatu?
Sasa huyu brother yake mwingine anafaulu tu manake amejikinga kimaganga.
Eh? Eh. Ndio nakuuliza hiyo mbuzi tatu vile ulinunua Boro ulifanyaje?
Nilikata, lakini watu hawakujua namaanisha nini.
Ulikata wapi kwa boma?
Nilikata ile nikisema ni sawa.
Ni sao huko kwenu.
We, yes.
Oh.
Lakini naenda sasa.
Kumbe ilikuwa sao ya kuwafunga. Eh? Ilikuwa sao ya kufunga boma.
Naenda na kuomba.
Eh?
Hao watu
Waliokufanyia sao ya kukufunga, Holy Ghost.
Fire.
Unaenda?
waambie waniache.
Haya, umefunga wangapi kabla hujaenda? Umefunga wangapi? Umewafunga wangapi?
Mimi nasema tu pande wa familia.
Oh, wewe umefunga upande wa familia.
Hao wengine hawakuhusu.
Na huyu umemfunga nini na nini?
Huyu Ndoa yake.
Huyu. Ndoa yake Asifanikiwe.
asifanikiwe. Hata kwa kazi.
Aha.
Asambaratike tu.
Asambaratike tu.
Akipata na wanachezea tu anamwacha.
Wanaume wanamchezea wanamwacha.
Wanamwacha tu hivyo.
Wanaume wanaokuchezea na kukuacha, Holy Ghost.
Fire.
Hebu enda hivi usema mimi si wa kuchezewa na kuachwa.
Mimi si wa kuchezewa na kuachwa.
Mwambia sasa wewe. Haya, nihesabie vitu umemfanyia kabla hujaenda. Umemfunga nini na nini? Ndoa. Umesema ndoa na nini?
Ndoa.
Ndoa. Ongea kwa sauti kwanza.
Kazi.
Ndoa. Anza, anza.
Ndoa.
Aha.
Kazi.
Aha.
Akienda kazini aonekane kama nuks.
Aha. Anaonekana nuks.
Akiwa kwa plot aonekane kama nuks.
Aha.
Jamani, usiniache.
Aonekane kama nuks. Waliofanya uonekane kazini na kwa plot ukuwe nuksi. Holy Ghost.
Fire.
Hizi vitu za unawekewa kwa karatasi leo ndio unaosha chuo Wednesday. Hiyo roho imeenda. Enda kwa room yako peke yako.
Amen.
Enda kwa gate yako peke yako.
Amen.
Hao washamfinya mali alishonwa.
Haya, hawa wenye huyu mchawi hataki washiriki hapa ni kina nani?
Afaulu.
Who are they? Hutaki washiriki hapa?
Nakwambia mali ameshonwa. Hao washafinya imeisha.
Okay, ameshonwa wapi?
Ah, huku chini imeisha.
Okay, imeisha.
Wameshambana.
Nani amembana?
Hiyo nilishakufa hiyo.
Hiyo kitu ilikuwa imemshona.
Wamembana.
Wewe unajuaje wako hapa ndio utaki washiriki hapa? Uliwaona?
Walikuja naye lakini kwa najaribu kusita naye.
Eh?
Bado huyo mmoja wa mwisho.
Sasa hii unajua wako wapi?
Mmoja.
Hao watu wako wapi sasa hii?
Hao ndio wako naye hapo.
Wako wapi? Walikuwa wameenda wapi hao?
Walikuwa wamemzibaisha.
Eh. Umetoka wapi? Wewe. Ndio huyu? Ni huyu ndio unasema?
Sitaki kumwangalia.
Ni huyo? Ni yeye? Hawa huyu pia umefunga?
Wote.
Umewafunga wote? Okay. Sasa umesema wakishiriki hapo watafanikiwa. Sasa niwaambie wakashiriki wapi wasifanikiwe huko?
Kanisa nyingine.
Waende kanisa nyingine.
Yeah.
Hapa ukiwa hapa lazima ufanikiwe.
Amen.
Nunueni magari.
Hallelujah.
Mununue matuktuk.
Amen.
Mununue mashamba.
Amen.
Mujenge manyumba.
Amen.
Mununue vyumba.
Amen.
Mwende ng'ambo.
Amen.
Mununue ndege.
Amen.
Ah, mufanikiwe.
Amen.
Ah, sasa fanya hivi. Eh? Ugonjwa umempa gani?
Chini ya kizazi ndiyo alikatwa.
Uliweka nini huko chini ya kizazi?
Hayo majibu atenda pata pia atafuta.
Eh?
Hayo majibu kesho atafata.
Huh.
Haitafaulu.
Oh, this is the one that was testifying here.
Eh.
Oh, okay.
Eh.
Wewe ndio ulimfanya hiyo kitu?
Yes.
Ulimfanyaje ndio akashikwa na hiyo shida? Huyu ndio yule alisijia alichangiwa 80,000.
Eh.
Oh, okay. Wewe ulimfanya nini huko chini?
Hiyo sasa nimekwambia.
Eh.
Niache tu niende Rosa.
Wewe sema kitu ulifanya kwanza hapo.
Oh.
Hiyo kitu ana kati wakati wa visu ulimfanya nini?
Naomba si nilimwacha akatoka salama.
Ulimfanya nini? Ulimfanyaje huko chini? Hiyo shida ni gani? Ulimfanyaje huko chini wewe? Eh? Ulimfanya nini hapo chini?
Nilikuwa nadhuru kizazi chake.
Eh?
Nilikuwa nadhuru kizazi chake.
Ili asifanye nini?
Asifanikiwe.
Ili asifanikiwe.
Eh, abaki na huyo.
Oh, asizae.
Abaki na huyo mmoja.
Abaki na nini mmoja?
Huyo mtoto mmoja.
Oh, walikuwa wanamfanya asizae tena. Waliokuguza kizazi usizae, hiyo uchawi inaenda leo.
Amen.
Waliokuwekea kitu chini usishike mimba tena, hiyo roho imeenda.
Amen.
Nasema hiyo roho imeenda.
Amen.
Unapiga nani teke?
Niache.
Eh?
Niache.
Unapiga nani teke?
Si wewe.
Eh?
Ni upepo.
Ni upepo. Upepo imefanya nini?
Naomba maji ya kunywa basi.
Nikupe maji ya kunywa? Mimi ni mama yako. Mimi unatuma nani maji ya kunywa wewe pepo? Mimi niko hapa kulisha mapepo wakunywe maji. Eh? Haya, fanya hivi, toa uchawi wako kwake. Mpaka hiyo kitu umeweka chini huko toa. Sasa unaona chenye alikuwa anapelekewa operation ndio hii. Hii ndio roho alikuwa anapelekewa operation. Take her up please. Amwache, acha atoe. Mwache, mwache atoe. Ah, toa, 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 toa. Toa hiyo kitu uliweka huko. Wacha tumsaidie. Asha zbani. Toa hiyo kitu huko. Toa. Huyu ni wasia ya huyu. We, toa. Toa uchawi wako uende nayo. Ameenda. Now for Jesus. Alikuwa anangoja majibu ndiye afanywe nini tena?
Ndaende afanywe aje? Imagine hivyo ndio Yesu amemponya tu, hakutakuwa na shida yote tena hapa.
Amen.
Amen.
Mlitumia pesa ngapi?
80,000.
Alitumia pesa ngapi hizo story?
80,000.
Hata angenijua before hiyo 80 angepotea. Unaona chenye alikuwa anapasuliwa na 80. Ndio maana kuna watu unaona kama hawa wanaenda kukatwa katwa visu na ni uchawi. Huwezi tibu uchawi kwa kisu. Hizo ndio atatibiwa, atakatwa katwa mpaka mwishowe. Ambia jirani uchawi huwezi tibu na kisu.
Uchawi huwezi tibu na kisu.
Huwezi tibu na kisu.
Yes. But medically that is the way. Thank you, Father. In Jesus' name.
Amen.
Hapa ni wapi?
Arena of Liberty.
Arena of Liberty. Clap for Jesus. Mtu sema huyo.
Huyo.
Habari yako? Unatoka wapi?
Nzuri.
Unaishi wapi?
Mm?
Unaishi wapi? Unatoka wapi? Siaya.
Eh.
Siaya wapi?
Alego.
Unatoka Alego.
Mm.
Oh. Alego ndio wao walikuwa wamekuweka vitu huku usizae. Ulikatwa kisu juzi?
Mm.
Okay. Wakatoa, wakafanya nini? Walitoa hiyo kitu huko chini?
Mm.
Okay, sasa Mungu ashakuponya. Madaktari walifanya kazi yao nzuri, lakini sasa Yesu leo amekutibu.
Amen.
Okay?
Amen.
Kuna nyanya kule hataki muolewe, hataki mfanikiwe. Ndugu zenu wengine wamekufa.
Mm.
Wangapi?
Wa saba.
7 wote wamezikwa.
Mm.
Unaona? Huyo nyanya mwenye napambana naye hapa ndiye ameua wale 7 wote. Mumebaki watatu. Mlikuwa 10?
Mm.
Eh?
Mm.
Mlikuwa ngapi?
10.
10.
Eh.
Unaona? Huyo nyanya mwenye napigana naye hapa ameua 7. Kila nyanya aliyejitokeza kuwaua kuanzia leo atakufa yeye.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo atakufa yeye.
Amen.
Akufe.
Aliyewachimbia makaburi kuzika ndugu zako na dada zako, huo uchawi, huyo mchawi aingie kwa kaburi mwenyewe.
Aingie.
Amen.
Jesus is doing amazing works. Unaona sasa uchawi unaenda. That is another spirit. Unaona imechomoka.
Hiyo ni roho nyingine.
Alisema huyu nyanya anaitwa nani? Eh? Wewe unajua huyu nyanya?
Sikuwahi muona.
Eh?
Sikuwahi muona.
Okay. Wewe unaishi town?
Alikufa kabla.
Oh, na unamjua? Ulimsikia?
Mm.
Anaitwa nani?
Ayot.
Ayot. Ako wapi?
Alikufa.
Wapi?
Huko Siaya.
Alego. Nyoe TV inafika mpaka Alego, si haya? Wewe ukiwa Alego, pona kwa jina la Yesu. Okay, stand up. Woman, stand up.
Simama.
Mungu amemsaidia. Stand up.
Simama.
This is why deliverance is important.
Ndio maana ukombozi ni wa muhimu.
Kama si Mungu, huyu sasa anahangaika tu na visu na growth, visu growth, visu growth. You are not clapping for Jesus.
Ampigie Yesu makofi.
Ayot, habari?
Nzuri.
Unaendeleaje Ayot?
Salam.
Ha?
Salam.
Ha?
Salam.
We ni Ayot? Hmm? Umeniambia hapa we ni Ayot. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Karo.
Ha?
Karo.
Unaitwa Karo.
Mm.
Okay. Karo, huyu ni nani? Yule. Ha?
Mm.
Unamjua? Hmm?
Sistangu.
Sister yako. Okay. Mmekuja naye?
Mm.
Mlikuwa mmeamua mnataka kushiriki hapa?
Mm.
Mliamua lini?
Tokea Monday.
Mliketi chini mkaamua mtashiriki hapa?
Mimi nikamwambia watashiriki wawili, manake mimi sana natoka mbali.
Ulimwambiaje? Uliwaambia watashiriki wawili? Wewe unatoka mbali wapi?
Kule Kikambala.
Umetoka Kikambala. Oh, umejuaje hapa?
Huyu.
Ha?
Huyu sistangu.
Umejua kupitia kwa sister yako? Sister yako ametujulia wapi?
Kwa TV.
Oh, kwa TV. So unaona sasa, oh, huyu ndio yule alikuwa anakuambia ukuje uombewe hapa.
Mm.
So unaona sasa ile kitu sahi hata ile pain nini, hebu angalia ile maumivu yote imeenda. Huko mahali ulikuwa unashonwa.
Mm.
Ukienda huko kujiangalia utapata hiyo kitu hakuna.
Asante.
Umesikia?
Amen.
Hata ukirudi medically Shida yako ilikuwa ni ya nyumbani, ni uchawi wa nyumbani yenye haitaki mfanikiwe. Mnapigania shamba. Wanapigania shamba kule.
Mm.
Hmm?
Eh.
Iko shida gani na shamba?
Babangu wambaki wawili, wale wengine walikufa.
Ehe. Ehe.
Sasa huyu brother yake ndio anampiga vita kimadha.
Eh. Brother yake nani? Baba yako?
Eh.
Okay. Leo nimekufungua, eh?
Amen.
Umepona hata hiyo shida ulifanyiwa operation hizo zote zimetoka.
Amen.
Ndoa umefunguliwa.
Amen.
Umesikia? Hii madhabahu vile ulidiscuss ni nzuri.
Amen.
Muhakikishe mna hii madhabahu inawafunika.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ah, sasa Yesu amekufungua kila kitu. Mpigie Bwana Yesu makofi.